Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru mchana wa leo. Asante kwa sababu umetupa fursa ya kuja na kusikia kutoka kwako. Tunaomba kwa neno lako utuimarishe, tusitikisike, e Bwana mabwana, tukazidi sana kuifanya kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. In Jesus name I pray, amen. Ujumbe ambao Bwana ameuweka moyoni mwangu siku ya leo, nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Na maandiko tunayoyasoma yanatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 58. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari ule wa 58. Biblia inasema hivi: basi koma, ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana. Napenda hayo maneno, kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Tusome kwa pamoja wote walio ambao wako mahali pale. 1 2 3 4. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike. Nasema msome wote. 1 2 3 4. Pale kwenye neno ndugu zangu wapendwa tuweke wana Potters. Basi wana Potters, sawa sawa, badala ya ndugu zangu wapendwa. 1 2 3 4. Tena 1 2 3 4. Sauti kwa sauti ya juu kabisa, mara ya mwisho. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ujumbe huu ambao Mungu anauleta kwetu umebeba mambo kama matatu muhimu. Jambo la kwanza, ujumbe huu umebeba hali ya kutia moyo. Na kumbuka kwamba ujumbe huu unakwenda duniani kote, sio hapa, tunakwenda duniani kote. Kwa hiyo Mungu anaongea na watu wa Potters, lakini anaongea na watu wengine wote ulimwenguni. Kwa hiyo ujumbe huu umebeba hali ya kuwatia moyo watu ambao wameitwa, Wakristo ambao wamemwamini Kristo na kupewa jukumu la kumtumikia Mungu. Roho Mtakatifu anaachilia hali ya kuwatia moyo ili wafanye nini? Waweke juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Lakini jambo la pili, ujumbe huu umebeba maonyo kwa watu wote ambao Mungu amewapa wajibu wa kumtumikia yeye, watu waliookoka, kwa sababu wengine wamejaa ukaidi. Utaona huko mbele wamejaa ukaidi kwa habari ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ujumbe huu unakuja kama maonyo ili mtu akae sawa, aweze Kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini cha tatu, ujumbe huu umekuja kama maelekezo, kwa sababu kuna wengine wako lakini hawajui, na sio kwamba hawataki kumtumikia Mungu, lakini ni ujinga ujinga fulani tu, wako wana ignorance fulani. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwamba weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Unamwona mtu ana juhudi sana kwenye kazi yake ya ofisini, ana juhudi sana kwenye kazi yake, lakini kwenye kazi ya Mungu anafanya kwa ulegevu. Ni maelekezo ya Mungu kwenye ujumbe huu, sio kwa wanaPotter's peke yake, lakini kwa wapendwa wote waliomwamini Yesu Kristo ulimwenguni kote, ambao wanausikia ujumbe huu kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya YouTube. Hili ni neno la Bwana kwa ajili yako mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtatambua ndugu zangu kwamba moja kati ya nguzo tano za kanisa letu, nguzo mojawapo ni utumishi. Tuna nguzo tano katika kanisa letu tunazoamini kwazo, na nguzo mojawapo ni kumtumikia Mungu aliye hai. Sasa ninaposema kumtumikia Mungu aliye hai, haimaanishi wote tuwe wahubiri, hapana. Japo kuwa wahubiri wote nayo si dhambi, umeona? Lakini ni swala zima la utumishi. Utumishi ni kitu kipana sana. Na utumishi ni kazi inayohitaji juhudi, ni kazi inayohitaji bidii, ni kazi inayohitaji jitihada. Ndio maana labda kwa wale ambao wameshawahi kuajiriwa wanaweza wakanielewa ninavyoongea namna hii. Unapoajiriwa, kama huna juhudi kwenye ile ajira, unaweza ukapunguzwa. Wengine wanakatwa mpaka mishahara. Kwa sababu gani? Huzalishi kampuni, unaitia hasara kampuni. Kwa hiyo huna faida na kampuni, huna juhudi, huna jitihada. Wakiangalia listi ya watu wa kupunguzwa, wewe utakuwa mtu mmoja wapo. Na hii kanuni wameitoa wapi? Wameitoa kwa Mungu mwenyewe. Yesu alipita akaangalia ule mtini, akaona kwamba hauna matunda, umekosa juhudi kiasi kwamba hauzai, akasema unaukata. Unakula tu nutrients bure, chakula bure, kwa hiyo naukata. Yule mkulima akamwambia, nipe muda tu niutie moyo, labda utazaa, labda utakuwa na juhudi. Mara nyingi watu ambao wamejiajiri wenyewe wanakuwaga na kauzembe unless wawe wamepata elimu. Kwa sababu wamejiajiri mwenyewe, anafikiri anaweza kwenda ofisini saa 4, kwamba kakaa, kwa hiyo duka anafungua saa 4. Hiyo biashara haiwezi kwenda. Umejiajiri mwenyewe, fanya kama umeajiriwa. Saa 1 dot biashara ushafungua. Ushafungua. Ndio principle. Kwa sababu gani? Una juhudi, una bidii. Lakini unakwenda kufungua biashara saa 6, saa 9, sijui saa ngapi, saa 7. Kisa nini? Biashara ni ya kwangu. Wewe hujitambui. Kama uko hapa, change. Fanya kama umeajiriwa vile. Saa 1 sharp, saa 1:30 sharp, biashara imeshafunguliwa. Labda iwe aina ya biashara ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba wateja wangu wanapatikana kuanzia mida gani, labda, lakini vinginevyo huna sababu ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi nilifanya kazi kidogo ya kuajiriwa. Bosi akishakwambia kwamba utaleta ripoti tarehe fulani, I'm telling you, huna namna. Utakimbizana, utakaa kwenye hilo laptop, yani hutaki mtu akuguse mpaka ukamilishe, uipeleke ile report, umeet deadline. Nje ya hapo wewe unaonekana ni mzembe. Ni mzembe. Lakini leo hii angalia kanisani. Nawaambiaga vijana wangu akina jirani kina nani, nawapa assignment mpaka nimkumbushe Gerard, utanisamee Gerard, wewe ndio mnyonge wangu mpaka nimkumbushe Gerard, nilikwambia hivi na hivi. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya uzembe, kwa sababu hana juhudi. Kwa sababu gani mimi nikukumbushe? Kwa sababu gani kazi ya Mungu mimi ndio nikufuatafuata Tony? Tony ananiambiaga, baba, baba, naambia sio wewe ni mzembe. Na uzuri mwanangu anakuwa anakubaliki, anasema baba, kweli kwenye hili mimi naweza, naambia nakufundisha. Kama tunavyofanya kazi zingine, kwa Mungu haihitaji uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Gerard, nakutolea mfano mwanangu, usikasirike. Nilimwambia huyu andika barua kwenda kwa polisi kuomba kibali cha mkutano. Mpaka leo hajafanya. Mpaka leo hajafanya. Tuko pamoja Gerard? Ni nini huo mwanangu? Asante sana. Lakini jana mimi nimefanya, nimeiandika, nimekwenda polisi, nimepita, wamenipa kibali, tuko vizuri. Tunasubiri tu kufanya nini? Kupeleka kwa watendaji au na nini? Kwa sababu ya nini? Juhudi katika kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingelikuwa ndio jana namwambia kwamba nimekupa umezembea na kukata mshahara, unafikiri asingefanya? Yaani angefanya haraka sana, angefanya haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa haya tu kwa sababu ili unielewe vizuri, ili unielewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye Biblia neno juhudi limeandikwa mpaka naogopa, mpaka naogopa. Nilikuwa naangalia kwenye Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, anasema utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Jiulize, wewe unaisikizaje sauti ya Bwana? Kuna bidii yoyote? Utaisikiza kwa bidii. Manake ukikosa bidii ya kuisikiza kuna kitu utamisi kutoka kwa Mungu. Nakwambia, kwa sababu huna bidii. Anasema kwenye Deuteronomy, kwenye Kumbukumbu la Torati 4:9 anasema lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. Kuna mtu analinda roho yake kwa bidii hapa kuhakikisha kwamba mawazo mabaya hayajaingia, nia mbaya haijaingia. Anasema ilinde kwa bidii. Ukikosa bidii, shetani anaingiza kitu chake. Kamuulize Eva, alikosa bidii ya kulinda, shetani akaingiza wazo lake kinyume na la Mungu. Kisa nini? Alikosa bidii. Nikaangalia kwenye maandiko mengine anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Tunawafundisha watoto wetu kwa bidii. Au bidii maana yake ni juhudi, tena na tena na tena na tena, hivyo kila mara. Anasema zishikeni kwa bidii sheria za Bwana, kwa bidii, kwa juhudi. Anasema kwenye Ufunuo 3:19, uwe na bidii ukatubu. Kutubu ni bidii. Kuna watu hawana bidii katika kutubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajikagui. Kwa hiyo hakuna bidii kwenye kutubu. Unajua, unapotubu ni kama vile unakwenda kuoga. Watu ambao hawaogi unawaonaje? Wanatoa harufu. Ni shida, ni shida. Ndio maana watoto wangu naambia, moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kitutofautishe hapa ni utanashati. Lazima tuwe wasafi, hata kama hatuna nguo nyingi za kubadilisha, lakini ako kamoja, kapige pasi vizuri, oga vizuri. Usije kanisani kama sijui unaenda mtaa wa nani. Hapana, njoo uko smart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukiweza kupiga tai piga. Mimi tu baba yenu sio mpenzi wa tai, lakini navaa mara moja moja. Lakini toka smart, mtu wa Mungu, unaenda kanisani. Mtu akikuangalia namna hii anaona nje, anajua huyu mtu mpaka ndani ni msafi. Kama nje iko mpaka ndani ni msafi. Lakini tukianza kuangalia nje, unatushawishi vipi kama uko ndani na roho yako ni safi? Tunatia mashaka. Usafi wa ndani unakuja unatokeza mpaka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema Waswahili, umaridadi unaficha umaskini. Kiatu ni hiko kimoja sawa, kipige kiwi vizuri, toka mtanashati mzuri. Bwana asifiwe sana. Anasema na wapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hauna bidii ya kumtafuta, utawasikia tu wenzako wanasema nilimuona Bwana amenifanyia hivi, nilimuona Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wewe au mimi sina bidii ya kumtafuta Bwana. Mungu ametengeneza viwango kwenye mambo yake, na hivyo viwango vinatekelezeka kwa bidii, kwa juhudi. Hakuna juhudi, hakuna kitu ambacho utakiona kwa Mungu. Huwezi kukutana na Mungu. Ndio maana anasema kila kitu utafanya kwa bidii, manake kwa juhudi. Ndio maana nawaambiaga watoto wangu, na hii mtarudia kila kitu, kila siku. Kwenye headed paper yetu tumeandika kule chini Tumeandika kwamba serving God with excellence. Yaani tunamtumikia Mungu katika ubora. Hatumtumikii Mungu tu kwa sababu tunamtumikia. Ni afadhali tuache. Lakini kama tunamtumikia, tunamtumikia katika ubora. Nimeshawahi kuambia na narudia tena. Yani kama ni huduma tu ya kawaida ziko nyingi, hatuna haja ya sisi kuwa hapa. Lazima tuwe tofauti, lazima tumaanishe tunachokifanya. Serving our God with excellence, tunamtumikia katika ubora. Ukiambiwa simama kuimba, unaimba kama hutaimba tena. Ukiambiwa simama kwenye kuhubiri, unahubiri kama hutahubiri tena. Watoto wangu wote ninaowapa kuhubiri wananielewa na hawajawahi kuniangusha, kwa sababu nikiwapa kuhubiri wanahubiri kama hawatahubiri tena. Na hiyo ni faraja yangu kwamba wanaelewa kile ambacho nawaelekeza. Glory be to God. Ukipewa kusafisha kanisa, fanya kama hutafanya tena, with excellence, kwa ubora. Namuonaga mke wangu mara chache anawaambiaga watoto wangu, nimekupa hapa kudeki, hivi ndio umedeki nini? Si afadhali ungeacha kama ulikuwa hutaki. Anafunua namna namna, si afadhali ungeacha. Maneno yale yamemfanya John amekuwa expert kwenye kudeki. I'm telling you. Manake atafunua hiki, hata mpaka hata juzi nikamwambia mwanangu, yani unadeki vizuri kuliko hata mimi. Anafunua kila mara. Lakini kwa nini? Ni maneno ya mama yake kila siku mwambia nataka bidii. Nikikupa kazi ya kudeki, nataka udeki kwa juhudi. Usinifanyie, ni afadhali uniambie mama sitaki kazi yako, fanya mwenyewe. Lakini ukikubali wajibu niliokupa, fanya kwa juhudi. Mwanangu anakwenda na inua, anakwenda na buruza hiki, anafanya hivi, anakwenda. Ukiangalia namna hii, hata mimi sijuagi, lakini nikiangalia namna hii unakuta nyumba safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eugene anakutoa knockout leo kwenye kudeki. Nakwambia tukiweka hapa anakupiga nje. Sasa namhurumia tu huyo mwanamke atakayekuja kuolewa. Kama ni mchafu mchafu, manake yeye ana juhudi na kila kitu kiko pale kiko hivi, alafu ndo unapata mwanamke mchafu mchafu, imekula kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Bwana, kazi ya Mungu. Weka juhudi. Usiimbe tu kwa sababu unataka kutimiza, hapana. Usihubiri tu kwa sababu unataka, hapana. Mungu amekuamini akakupa wewe hiyo kazi. Anao watu wengi, amekupa wewe. Fanya kwa bidii, mtu wa Mungu. Weka juhudi, weka juhudi, weka alama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndugu zangu, tunaamini kuwa kumtumikia Mungu au kuitenda kazi ya Mungu ni wajibu wetu ambao tumepewa na Mungu. Maana yake tunaposema wajibu, maana yake tunalazimika kumtumikia Mungu. Hatuna hiari yetu, hatuna hiari, tunalazimika, tunawajibika. Na huwezi ukawa na juhudi katika kutenda kazi ya Mungu kama huoni hali ya kuwajibika. Kama huoni kwamba unalazimika kufanya hiyo kazi, huwezi kuwa na juhudi. Haiwezekani. Pamoja na majukumu ulionayo kama baba wa familia, bado unahitaji kumtumikia Mungu. Pamoja na majukumu mengi ulionayo kama mama, kumtumikia Mungu ni moja kati ya hayo majukumu. Pamoja na majukumu ulionayo mengi kama mfanyabiashara au kama daktari au kama mwanafunzi, bado ni wajibu wako kumtumikia Mungu. Wanafunzi hawa wanaokuja, wana mitihani, wana commitment chungu mzima, lakini bado wanatoka na kwenda kufanya missions. Nilikuwa namwambia juzi mke wangu alikuwa ananiambia nina mambo mengi. Nikamwambia huna mambo mengi. Wewe una mambo mengi kuliko Mama Samia. Wewe na Mama Samia mna masaa sawa 24. Masaa 24 wewe na Mama Samia. Lakini Mama Samia anafanya kazi za nchi hii na hujawahi kumsikia analalamika kwamba hana muda. Anatakiwa kukaa na mume wake, anatakiwa kukaa na watoto wake, anatakiwa kwenda gym, anatakiwa sijui kusaini nini, mafaili yakifika mlima namna hii, anatakiwa sijui kusikia ripoti ya wapi ya wapi, wala hajawahi kulalamika kwamba hana muda, na anafanya, anawatumikia Watanzania. Nikamwambia hiyo swala weka pembeni, una muda wa kutosha. 24 hours alizonazo Mama Samia na wewe unazo hizo hizo.
24 hours alionao rais wa Marekani, na wewe ni hizo hizo. Rais wa Marekani dunia nzima inamwangalia, lakini amepewa masaa 24 kama ya kwako. Huwezi kumwambia Mungu kwamba sina muda. Hayo mambo mwambie mchungaji wako Undole, lakini sio Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka ujumbe huu umebeba hali ya kutia moyo, umebeba hali ya maonyo na maelekezo. Hivyo vitu vitatu usiviache. Ndiyo maana ndugu zangu, lengo la Mungu kukupa familia wewe ni ili uweze kumtumikia. Ndio maana Joshua anasema mimi na nyumba yangu, haachi mtu. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Maana yake amenipa familia kusudi mojawapo tumtumikie yeye. Hakunipa familia kwa ajili ya mambo mengine. Ndio maana nitawaelekeza watoto wangu kwamba huyu ndio Mungu wenu. Nitawaelekeza watoto wangu kwamba mnatakiwa mumtumikie Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kiongozi wa watoto, mwalimu wa watoto, mwezi Disemba au mwezi Oktoba, sherehe ya watoto, lazima mjiandae, tuwafundishe na waandaliwe vizuri kulitumikia kanisa. Mwenye sukari alete, mwenye chumvi alete, siku ya sherehe yao. Wajue tangu watoto kwamba wameitwa kutegemeza kanisa la Mungu aliye hai. Tangu watoto. Leo hii tunapata shida na watu wazima kwa sababu gani? Hawajafundishwa. Lakini tuanze kuwafundishwa. Kila mtu abebe kilo yake ya sukari anapeleka kanisani. Kila mtu abebe kilo yake chumvi kanisani, kwa sababu Mungu anawataka walitumikie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Sasa Mungu amekupa kazi au biashara, lengo lake umtumikie Mungu katika biashara hiyo. Soma Biblia vizuri. Kwenye Wafilipi unamkuta Priscilla na Akila walikuwa mtu na mume wake, walikuwa wanashona mahema, matenti ili kusapoti kazi ya Mungu, kuwafanya kina Paulo waende mbele. Wao na biashara yao walimtumikia Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kwenye Mathayo 22:39 anasema mpende Bwana Mungu wako, Mathayo 22:39, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Mpende. Manake usipompenda kwa nguvu huwezi kumtumikia. Usipompenda kwa moyo huwezi kumtumikia. Usipompenda kwa moyo na kwa akili huwezi. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako. Hasemi mpende mchungaji wako. Hasemi, anasema mpende Bwana Mungu wako, kwa sababu huyo ndio unaotakiwa umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaweza ukaona mkazo wa Roho Mtakatifu katika somo hili kuna mambo mawili. Swala la kwanza ni juhudi au bidii. Mkazo wake, juhudi au bidii katika kumtumikia Mungu. Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu ameona kuna ulegevu kwenye kanisa. Ameona kuna kutokujali. Ameona kuna kutokujituma. Hakuna upendo wa ndani unaomsukuma mtu kufanya kazi ya Mungu, hakuna. Ameona hapa kwetu na ameona duniani kwingine kote. Ndio maana ujumbe huu unakwenda across the country kuwatia moyo na kuwapa maonyo na kuwaelekeza watu waweze kuweka bidii katika kuitenda kazi ya Mungu aliye hai, kwa sababu hilo ndilo moja kati ya makusudi ambayo Mungu ametuacha hai mpaka leo. Vinginevyo hatuna sababu ya kuwa hai. Hatuna sababu ya kuwa hai. Mimi siko hai leo sijui kwa sababu ya mke wangu au watoto, hapana. Hiyo ni secondary goal, lakini primary kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana kwenye Yeremia sura ya 48 mstari wa 10, Yeremia anasema na alaniwe. Naogopa mambo haya sana. Yeremia 48 mstari wa 10 anasema na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kiingereza anasema cursed be a man who does the work of God Deceitfully, yani kwa udanganyifu. Mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, maana yake ni kama anamdanganya Mungu kwamba anafanya kazi yako, lakini kumbe hafanyi. Kwa hiyo Yeremia anasemaje? Huyo mtu alaaniwe. Sitaki hii laana iende kwa mmoja miongoni mwetu mahali hapa, wala wale ambao wananisikia kwa njia nyingine yoyote. Anasema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Na pili pale anasema na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Nitakueleza maana yake nini. Mungu, ndugu zangu, anajua kwamba kazi yako au kazi yangu binafsi naifanya kwa juhudi zote. Utaamka, utafanya nini? Unaweka juhudi kwenye kazi yako, anajua. Lakini inapofika kwenye kazi ya Mungu, juhudi au bidii inaondoka. Mungu pia anajua. Mungu pia anajua. Inafika kwenye kazi ya Mungu, visingizio viko vingi. Sio kwako peke yako, hata kwangu. Visingizio viko vingi vingi. Lakini mtu mwenye juhudi katika kazi ya Mungu yukoje? Ni mtu ambaye anatatua, anaondoa vile visingizio ili vimpe fursa ya kufanya kazi ya Mungu. Ukiona mtu wa Mungu hana juhudi ya kuondoa vikwazo, maana yake anajua kabisa kikwazo nilicho nacho kwenda kuifanya kazi ya Mungu ni vyombo ninavyotakiwa kuosha hapa nyumbani. Kwa hiyo juhudi yake atasema hivi, nitaamka mapema nioshe vyombo mapema ili visinizuie kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ana juhudi. Lakini ukiona kwamba amelala tu mpaka imefika sijui saa 2 ndio anaanza kuosha, alafu anachelewa assignment ya Mungu, ujue huyo hana juhudi. Ndio maana anasema nini? Weka juhudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Mtu mwenye juhudi ataondoa kila kikwazo kinachomfanya asitimize mapenzi ya Mungu. Ataweka bidii ya kuondoa hiki, nitafanya hivi, nitafanya hivi ili kazi ya Mungu iende. Nitafanya hivi, nitafanya hivi ili kazi, anaondoa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeremia aliongea kwa ukali akiwaambia Wababeli. Unajua Mungu alituma taifa la Babeli kwenda kuwaangamiza, kwenda kuwateka Waisraeli kwa sababu walifanya dhambi. Na katika kuwateka Israeli walitakiwa walipige taifa la Moabu, wawaangamize kabisa, kwa sababu wa Moabi walimdhihaki Mungu juu kupitia taifa la Israeli. Kwa hiyo Yeremia alitabiri kwamba hawa wa Babeli watakuja na tutachukuliwa kwenda utumwani kwa miaka 70. Alitabiri. Sasa utabiri ukafikia, Wababeli wamekuja. Kwa hiyo anasimama tena kwa neno la Bwana, anawaambia Wababeli, kama Mungu amewapa upanga mkononi mwenu, muangamize wale anaotaka muangamize. Atakayefanya kwa ulegevu kuzuia upanga wake asiangamize, maana yake asifanye ile kazi Mungu aliyemtuma, huyo mtu na alaaniwe. Huyo mtu na alaaniwe. Mungu amekupa upanga na amekupa maelekezo, futa hawa wote kwa sababu ni watu walionidharau mimi. Anasema yeyote asiyeutumia upanga wake kuangamiza, huyo mtu amefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, huyo na alaaniwe. Nataka niwaambie hivi watoto wangu, inawezekana muda ulionao ni upanga ambao Bwana amekupa kwa ajili ya kuangamiza adui zake. Inawezekana fedha au sadaka ulionayo ni upanga ambao Bwana amekupa kuangamiza adui zake. Inawezekana elimu na vipawa Mungu alivyokupa ni upanga ambao Mungu anataka utumie kuangamiza adui zake. Inawezekana unajua nafasi ambayo Mungu amekupa ni upanga wa Mungu anataka uutumie kuangamiza adui zake, lakini wewe huutumii huo upanga kuifanya hiyo kazi ya Bwana. Oh, mchana huo leo niko hapa kukutia moyo. Huo upanga wa muda Mungu aliyokupa utumie kuhakikisha unaangamiza maadui wa Bwana. Huo upanga wa Mungu Kupa kama fedha, kama sadaka, itumie kuhakikisha kwamba unaangamiza maadui za Bwana. Hiyo elimu na maarifa Mungu aliyokupa yatumie kama upanga kuhakikisha unaitenda kazi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Mungu anashangaa ndugu zangu, amewapeleka watu chuo kikuu, amewapa watu maarifa, lakini hawataki kuyatumia yale maarifa kuifanya kazi ya Bwana. Mungu amewapa watu uzima, Mungu amewapa watu afya njema, Mungu amewapa watu nafasi, lakini hawataki kuifanya kazi ya Bwana. Yeremia anasema na alaaniwe mtu auzuiaye upanga wake asiteketeze yale ambayo Bwana ameamuru kuteketeza. Glory be to God. Anasema na alaaniwe yeye ambaye haifanyi kazi ya, anaifanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, anaifanya kazi ya Bwana kwa udanganyifu. Those who serve the Lord deceitfully, kwa kumdanganya Mungu kwamba tunafanya, kumbe hawafanyi. Yaani mtu mlegevu manake anadanganya. Yaani mahubiri haya yanapokuja manake Mungu anatupenda sana. Hataki hata mmoja wetu awe chini ya hii laana. Ndicho ndio maana yake. Vinginevyo Mungu alikuwa na sababu gani ya kuleta ujumbe kama huu? Mimi mwenyewe nilikaa nikawa namwambia Mungu, nikague Roho Mtakatifu, sihitaji kuishi kwenye laana ya namna hii. Kama umenipa muda, kama umenipa uzao, kama umenipa rasilimali, umenipa elimu, nina sababu gani Mungu wangu ya kutokuyafanya haya? Nina sababu gani ya kutokutumikia wewe? Nina sababu gani? Tunaweza tukajikuta kwamba tuko kwenye laana, tunatembea kwenye laana ya Mungu, alafu tunalalamika, alafu tunalia kwa sababu watu, lakini ni vitu ambavyo hivi tulivyo navyo. Mkazo wa pili Roho Mtakatifu anaokazia hapa ni kuitenda kazi. Juhudi ulikuwa mkazo wa kwanza. Mkazo wa pili ni kazi ya Mungu. Ndugu zangu, sisi sio watu wa kwanza kupewa wajibu wa kufanya kazi ya Mungu. Sisi sio watu wa kwanza. Walishakuwepo wenzetu waliopewa wajibu huu. Walikuwepo kina Yona na wengine walikataa. Yona alikataa kabisa. Nikawa namtafakari sana Yona. Kama ndio ingekuwa tunamtafakari Yona kupitia watoto wa siku hizi. Yaani unamuona Yona anasema mimi Mungu sitaki bwana, umenituma tuma sana, mimi nimechoka. Kama watoto wetu na mimi nimechoka bwana, kila kitu unanituma mimi tu, kila kitu unanituma mimi tu. Mimi siendi bwana, nimechoka, sitaki, sitaki. Yaani watoto wetu wanavyojinyonga nyonga namna hiyo. Unamuona ndio unamuona Yona namna hiyo. Amekataa kabisa. Mungu anamwambia kabisa, amekataa. Akapanda zake merikebu, anakwenda huko. Utajijua mwenyewe. Mungu akamwambia, unijui. Maisha yangu mimi ndo naya control wewe juu. Akatikisa ile merikebu. Tiki tiki tiki. Watu wanatoa mizigo wanatupa huko kwa usalama wao, kwa usalama wao. Mpaka wakasema jamani, hebu tujitafakari. Kila mtu kwa Mungu wake. Katika kujiuliza uliza, ndio Yona akasema mimi nimemkosea Mungu aliye hai. Nataka nikwambie namna mambo haya unaweza ukayaona ni madogo sana, lakini Mungu akikutaka wewe commitment yako anatikisa tu, unashangaa nyumba inatikisika tu, tiki tiki tiki, mambo hayaendi tiki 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 tiki, hufunguki tiki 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 tiki. Alipoona pamoja na mtikisiko ule bado Yona hajafunguka, akaamuru tu wale walivyomtupa. Mungu akaenda akamwamuru nyangumi, akaenda akafanya nini? Akammeza Yona namna hii. Maana yake nini? Unaweza ukakataa kufanya kazi ya Mungu, hakuna shida, lakini Mungu atahakikisha uko na mke wako lakini huna mahusiano na mke wako. Uko na mme wako huna mahusiano na mme wako, lakini uko naye. Uko sijui na watoto wako, hamna mahusiano. Yona alikuwepo kwenye nyangumi, lakini hana mahusiano na mkewe, hana mahusiano na watoto, hana mahusiano na watu wengine. Yaani Mungu anakutenga peke yako, unajua, na mpaka ufike mahali hapo hutamheshimu Mungu aliye hai. Mimi nawaambia hivi watoto wangu, Mungu ameshanipitisha mahali aliponitenga mimi na mke wangu, unajua niko naye lakini ni kama siko naye. Aliponitenga mimi na watoto wangu, niko nao lakini siko kama nao. Aliponitenga mimi na vitu vyangu, najua nina nyumba lakini kama sina nyumba vile, nina hela lakini kama sina hela vile. Unajua niko namna hiyo mpaka akili zangu zilipokuja nikaanza kumhimidi Mungu aliye hai na kumwambia Alinipiga kwa sababu gani? Unajua nilikuwa mzito wa kuelewa. Oh, Mungu anashusha neno hili. Hahitaji tufikie pointi kama ya Yona, unajua. Hahitaji. Anataka ile hiari yako ya kuelewa kwamba Bwana, mimi ni nani niache kukutumikia wewe? Mimi ni nani niache kukuheshimu wewe Mungu uliye hai? Ukiamua hivi sasa kuchukua muda wako, oh, mimi siko tena kwenye dunia hii. Ukiamua hivi sasa kuchukua kazi nilionayo, mimi siko tena kwenye dunia hii. Ukiamua kumchukua mke wangu uliye, oh, mimi si, ukiamua kufanya chochote Mungu uliye hai, una uwezo. Ndiyo maana nikafika mahali nasema watoto wangu ni wa kwako, mke wangu ni wa kwako, nyumba yangu ni ya kwako, mimi mwenyewe ni wa, oh, nitumie Bwana vile upendavyo, muda nilio nao ni wa kwako. Glory be to God. Huyo ni Yona. Sasa ndio maana nakwambia sisi sio watu wa kwanza kwa habari ya kuitenda kazi ya Mungu. Walikuwepo wenzetu waliofanya kwa hiari na wengine waliokuwa wamekataa, wanamkatalia Mungu mpaka mambo kama haya yanatokea. Nakupa shauri tu, nakupa shauri. Kazi yangu iko hapa kukutia moyo kupitia neno la Bwana. Kazi yangu ni kutabiri neno la Bwana. Maana yake ninayasema niliyopewa na Mungu nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Sina business nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alimuita Musa, akampa maono, akamwambia njoo huku, akampa maono kila kitu kinavyotakiwa kufanyika. Nenda kasome kwenye Kutoka sura 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwa. Alafu alivyompa maono akamuinulia watu wakina Bezaleli na wengine. Anamwambia Musa, nimemuita Bezaleli kwa jina lake, nimemuita Bezaleli kwa jina lake, na nimempa roho ya ujuzi na maarifa na kutekeleza haya mambo kama nilivyokuagiza. Aliagizwa Musa, watekelezaji ni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimeagizwa mimi, lakini watekelezaji ni wakina Gerard. Nimeagizwa mimi, watekelezaji ni wakina Denyeka. Nimeagizwa mimi kwa sababu wanasema nimemuita Denyeka kwa jina lake, nimeweka ujuzi. Nimemuita sijui nani Eugene kwa jina lake, nimeweka maarifa kwa ajili ya kufanya yale niliyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Eugene ukifika kwanza, mimi baba mchungaji, mimi ndo naimba peke yangu. Hakuna shida. Hakuna shida. Lakini yeye aliyeweka ujuzi ndani yako, yeye ndo atashughulika na wewe. Ataondoa, atampa mtu mwingine. Alafu utabaki kama kopo tu kwa sababu umekataa nafasi Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Anasema lakini Mungu aliinua watendaji wa kazi ambao aliwekeza kwao ujuzi, maarifa, ustadi, rasilimali. Kwa hiyo ndugu zangu, anasema mmeitwa kwa majina yenu. Bwana amewapa rasilimali fedha, rasilimali muda, amewapa ujuzi ili tuweze kwa pamoja kuifanya kazi ya Mungu. Ndio maana kwenye Waefeso anasema naye alitoa wengine kuwa wachungaji, wengine wainjilisti, kwa sababu ili kazi ya huduma ipate kutendeka. Maana yake tuitende kazi ya Bwana. Ndio maana ametoa hivi vipawa. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu ameweka mkazo katika juhudi na katika kazi? Kwa nini? Kwa sababu moja, anataka matokeo yenye tija. Yaani anaposema weka juhudi, maana yake Roho Mtakatifu anataka matokeo yenye tija. Yaani unapoimba kuwe na tija kwenye ufalme, unapohubiri kuwe na tija kwenye ufalme, chochote unachokifanya kiwe na tija. Results oriented. Anataka matokeo, sio kazi isiyo na matokeo. Hapana, matokeo yaliyo bora. Umemwajiri mtu kazini akufanyie kazi, haleti matokeo bora, kinachofuata ni nini? Unamtimua huyo mtu, unamtimua huyo mtu. Ndio maana nataka kuambia watoto wangu wote mlioko hapa, umeajiriwa na mtu, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisi, sijui dukani, iwe ni wapi, fanya kazi katika ubora, zalisha. Kwa sababu kama hufanyi kwenye ubora, una faida gani ya wewe kuwa hapo? Atakutimua, atakuondoa, alafu utasema kanionea. Hapana. Kila mtu anayekuajiri anataka ubora wa kazi yake, anataka uzalishe. Na ndio maana hata sisi Mungu anapotupa kazi yake anataka tufanye katika ubora, sio kufanya tu kwa sababu tunafanya. Hapana. Lakini kama nilivyosema, ameona ulegevu katika kazi, watu tunafanya kwa ulegevu. Ndio maana wakati naandaa ujumbe huu Mungu alinipa kama msisitizo, alinipa ule mstari sura ya 35 Isaya mstari wa 3. Ananiambia Undole, yatie nguvu magoti yaliyolegea na mikono iliyo dhaifu. Manake kama magoti yamelegea na mikono iko dhaifu, huwezi kuikuta juhudi katika utumishi miongoni mwa watu wa Mungu, haiwezekani. Ukiona hakuna juhudi, maana yake magoti yamelegea na mikono ni dhaifu, kwa hiyo juhudi imeondoka. Na ziko sababu nyingi zinazofanya magoti yalegee, magoti yasiwe na nguvu na mikono ilegee. Ziko sababu nyingi. Kwa hiyo ni assignment niliyopewa na Mungu ya kuimarisha magoti yaliyolegea, yaliyo dhaifu na mikono iliyolegea. Na maneno haya anayarudia tena kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema hivyo, wale walio na magoti yasiyo na waimarishwe, na wale wenye mikono iliyolegea watiwe nguvu. Alafu mstari wa 14 anasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Kumbe hawa watu walikuwa hawana bidii ya kutafuta amani miongoni mwao kwa sababu magoti yalikuwa ni dhaifu na kwa sababu mikono yao ililegea. Kwa hiyo kunatokea magomvi kati yao, hawana bidii ya kutafuta amani, kupatana, hawana bidii ya kuweka mambo sawa, kwa sababu tayari magoti yamelegea na mikono haina nguvu tena. Sasa ni wajibu wangu kama mtumishi wa Mungu ninaposimama kwa jina la Bwana kuimarisha kwa neno la Bwana magoti yaliyo dhaifu na mikono iliyolegea. Glory be to God. Ili watu wa Mungu wawe na bidii katika kumtafuta Bwana, wawe na bidii katika kuomba kwao, wawe na bidii katika kumtumikia Mungu wao, wawe na bidii katika kuyafanya mapenzi ya Bwana, bidii na juhudi katika kumtumikia Mungu, kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nije kwenye teksti yetu. Katika maandiko yetu ambayo tumeyasoma, tunamuona Paulo anawatia moyo wa Korinto, anatia magoti yao kwa sababu magoti yao hayana nguvu na mikono yao imelegea. Wamekosa bidii, wamekosa hamu ya kufanya kazi ya Mungu. Na moja kati ya sababu kubwa sana iliyowafanya Wakorinto wapoteze juhudi ya kutenda kazi ya Mungu ni mambo waliokuwa wameyasikia. Nisikilize kwa makini, sikupite. Paulo anawaambia, basi ndugu zangu, baada ya kuongea mambo mengi, anawaambia basi ndugu zangu muimarike. Kwa nini waimarike? Kwa sababu hawako imara. Msitikisike. Kwa nini wasitikisike? Kwa sababu tayari walikwisha tikisika. Anasema mkazidi sana, maana yake mkaweke juhudi na bidii, mkazidi sana kuitenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua taabu yenu sio bure katika Bwana. Huu mstari umebeba mambo ya ajabu sana. Mikono yao ililegea na magoti yao yalikuwa dhaifu. Spidi ya kumtumikia Mungu ikapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo walioyasikia au mafundisho ambayo waliyapokea. Na Paulo akijua hili, anamwambia Timotheo, uwaonye watu wawe makini na vitu wanavyosikia sikia, kwa sababu kuna maneno mengine huwa yanawaharibu wale wasikiao. Sio kila kitu cha kusikia. Kuna maneno mengine ukiyasikia yanalegeza mikono yako, yanalegeza magoti yako, unadhoofika katika utumishi wako.
Wakorinto walisikia nini? Wakorinto waliambiwa kwamba hakuna kiama ya wafu. Maana yake nini? Maana yake hakuna maisha baada ya kufa. Ukiishi hapa duniani, ukifa ndio imetoka hivi. Kwa hiyo wakasema, kama maisha ni hapa tu, hakuna maisha mengine, tuna sababu gani ya kutumika? Tuna sababu gani ya kutumia fedha zetu kumtumikia huyo Mungu? Tuna sababu gani ya kufanya hivi na hivi? Kwa hiyo mikono ikalegea, na magoti yakakosa nguvu, wakaacha kuifanya kazi ya Bwana. Kwa sababu gani? Walichosikia kilikuwa ni kitu potofu kilichowaharibia. Napenda yale maneno ambayo Paulo anamwambia Timotheo. Hebu tusome pale kwenye Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 14. Timotheo wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 14, naambia uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Huwaharibu wasikiao. Maana yake kuna maneno yasiyo na faida ambayo ukiyasikia yanapelekea uharibifu, yanaleta uharibifu kwa wale wanaosikia. Unadhoofika, unadhoofika. Kwa hiyo unajikuta huwezi tena kumtumikia Mungu aliye hai. Hakuna, ndugu zangu, maisha kama nilivyosema, waliambiwa hawa kwamba hakuna maisha baada ya kufa. Kwa hiyo ilitosha kuvuruga utumishi wao. Ilitosha kwamba sasa hela yangu mimi ni kula, kufanyia ukahaba na nini. Ndio maana Wakorinto walikuwa ni wazinifu sana. Ndio maana wakaitwa Wakorinto, wazinifu mno. Pesa zinaishia kwenye mambo ya design. Lakini angalia Elia. Elia aliambiwa neno moja tu na Yezebel. Baada ya kwamba Elia amefanya kazi kubwa ya Mungu, kubwa ya kutisha, akawaangamiza manabii wa Baali 400. Ahabu alipokwenda kumwambia mke wake ambaye ni Yezebel, Yezebel alimwambia Elia namna hii kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa pili. Anamwambia miungu wanitendee hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo majira kama haya, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Anaambia miungu na inifanyie hivyo kama roho yako sijaiteketeza kesho majira kama haya, kama wewe ulivyoteketeza makuhani wa miungu yangu. Lile neno lilitosha kulegeza mikono ya Elia, lilitosha kulegeza magoti ya Elia. Unajua Elia akakata tamaa, akachoka, akafika mahali ukisoma mistari ya chini kule, mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema akaanza kujiombea afe. Anamwambia Mungu, mimi sio mwema kuliko baba zangu, nimebaki peke yangu tu, afadhali uniue nife tu. Anajiombea afe. Kuna watu wako, wengine wako hapa, wengine wananisikiliza mahali waliko, wamekata tamaa kumtumikia Mungu aliye hai kwa sababu ya mambo wanayopitia kwenye maisha yao. Wamekata tamaa kumtumikia Mungu aliye hai kwa sababu ya maneno walioambiwa. Hawaoni tena faida ya kumtumikia Mungu aliye hai. Wamejawa woga, wamejawa kukata tamaa, wamejawa wasiwasi. Oh, sikia neno la Bwana. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kukutia moyo kwamba Mungu amekupa uhai mpaka leo. Moja kati ya kazi inayotarajia kwako ni kumtumikia kwa muda wako, ni kumtumikia kwa fedha zako, ni kumtumikia kwa mwili wako, ni kumtumikia kwa uhai aliyokupa. Hana kitu kingine. Glory be to God. Sifa kwa mwana kondoo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuona namna ile akajua huyu amechoka tu huyu. Ndio unajua akapeleka pale mkate sijui kwa njia ya kunguru sijui kwa nini, akamwambia inuka ule, inuka ule. Akala, akanywa na maji. Biblia inasema akaenda mwendo wa siku 40. Nataka nikwambie namna hii, unaacha kumtumikia Mungu kwa sababu umechoka tu, lakini kula neno la Bwana siku ya leo. Mungu anaachilia mkate ili uweze kupata nguvu ya kwenda siku nyingine 40 ukimtumikia Mungu aliye hai. Usife moyo, unahitaji neno la Bwana, unahitaji neno la Bwana moyoni mwako la Kuimarisha tena mikono yako na kuimarisha tena magoti yako na kumwambia, oh Bwana, asante kwa sababu moyo wangu umeimarika. Nilidhoofika, nilikata tamaa, lakini niko tayari kuendelea mbele na safari. Glory be to God. Usije ukasema kama Elia kwamba mimi sio mwema kuliko wengine, sio mwema kuliko baba zangu. Hiyo ni kwa sababu ya uchovu tu. Uchovu ndio unakusumbua. Mwambie ndugu yako, acha uchovu, acha uchovu. Hebu mtikise kidogo, mwambie acha kuchoka. Yes, acha kuchoka. Unajua mtu akichoka. Ni jamani zenu, mfano wangu mzuri ni mke wangu. Yaani huyo ndio nitamhubiri kila leo. Akiwaga nyumbani akichoka, yaani ukimgula ujue kachoka. Kila mtu anamwangalia tu namna hii. Kwa sababu nini? Kachoka. Kwa hiyo makelele mengi, makelele mengi. Tunaangaliana na watoto wangu, basi tunampiga tafu hapa, tunampiga tafu hapa, tunampiga tafu hapa, tunaondoa zile nini kelele. Mtu akichoka, mwangalie jirani yako usoni, mwambie umechoka au bado una nguvu ya kuendelea. Ukiona ana makelele mengi, ujue huyo amechoka, amechoka huyo. Mwambie kula neno la Bwana, tusonge mbele. Hallelujah. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kumkaripia mtu wa namna hiyo, huhitaji kumsema vibaya mtu wa namna hiyo, huhitaji yani huyo mpe neno la Bwana na kumwombea, kwa sababu kuchoka. Hata mimi mchungaji wenu mnachoka jamani. Msifikiri kwamba nawatia moyo nyinyi tu, hata mimi nahitaji kutiwa moyo, kwa sababu kuna wakati nakata tamaa, kuna wakati sisikii kuendelea mbele. Msije mkafikiri mimi ni jiwe. Mimi sio jiwe, ni binadamu, ni binadamu, ninachoka. Ndio maana Beni huwa ananifariji sana anapohamasisha tumuombee baba, tumuombee baba. Anaelewa, ni kama vile Mungu anamuonyesha. Wakati mwingine kiongozi, huwezi ukaonyesha machozi yako hadharani, huwezi ukaonyesha machozi yako hadharani, lakini tunayoyapitia ni mengi mengi. Kuna kipindi nilikuwa nawaangalia watoto wangu namna hii, namwangalia na mke wangu namna hii, nasikia kulia, lakini nakwenda chooni namna hii, nalia nalia. Kwa sababu gani? Sitaki watoto waone ninavyolia, sitaki mke wangu aone ninavyolia. Nalia kule chooni, nikitoka wanaona kwamba baba yuko vizuri, lakini nimeshapita mahali pagumu sana, nimepita mahali, lakini wao hawajui. Niko hapa kama mchungaji wenu, siwezi kumweleza kila mtu ninachopitia. Mnaniona kwa nje, mnaona niko sawa, lakini nikiwaambia mnayopitia unaweza ukasema mchungaji, oh, tunakutia mkono wa kuume wa shirika, songa mbele baba, usikate tamaa. Ni kwa sababu siwezi kuacha machozi yangu hadharani mpaka pale inapobidi. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ni mtu wa mwisho kuonyesha machozi yake, kwa sababu yeye akianza kulia wengine watafanya nini? Ndio maana nampenda yule mama ambaye kulikuwa na njaa enzi hizo, watoto hawajui watakula nini. Mama akaona hawezi kuwakatisha tamaa watoto wake kuambia kwamba hakuna chakula. Yeye ni kiongozi. Akaweka mafiga pale, akaweka kuni, akaweka mawe kwenye sufuria na maji, akafunika, akaweka juu jiwe, akawaambia watoto msifunue hapa, chocheeni mpaka nitakapokuja chakula kinaiva. Watoto wanakaa saa 7, mama atakuja, wanachochea, kumbe wanachochea mawe. Saa 10 wanachochea mawe, saa 12 wanachochea, mama atakuja karibu aje tena. Saa 1 mpaka saa 2 watoto wamelala namna hii, mama ndio anarudi, anajua kawatandikia, kawafunika funika, kaibua mawe yake kaweka, watoto wamelala. Mama anasema oh, kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kama watoto wadai chakula alafu baba au mama huna uwezo wa kuwapa chakula. Unawaambia lugha gani ili wakuelewe? Lakini mama alijua siwezi kuwakatisha tamaa watoto wangu, siwezi kuambia kwamba hakuna chakula. Aliwatia moyo kwamba chocheeni, chocheeni, chakula kitaiva. Wakawa wanajipa moyo. Ndio maana nataka kuwaambia watoto wangu, tutafika, na kanisa letu miaka ijayo halitakuwa hivi, tutakuwa na gorofa. Tutafika watoto wangu, tujipe moyo mkuu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani Biblia inasema anayeweza kuudharau mwanzo wa mambo madogo? Ni nani? Mwanzo wa mambo madogo. Tumeanza na Mungu. Oh, tutakwenda na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nina rafiki yangu mmoja kule mkoa mmoja, yeye anajenga kanisa lake kubwa sasa hivi. Sasa kila wiki wameweka mpango, inakuja familia moja moja, inakuja nasema mimi na familia yangu mchango wa ujenzi tutatoa 500,000. Watu wanawasindikiza, ndio system yao ya uchangiaji.
Jumapili ijayo familia ya mtu mwingine wanakuja, mimi na familia yangu tutatoa wiki hii milioni 1. Kila mtu kadri Mungu alivyomjalia, kifamilia familia. Sasa mama mmoja alitoka na familia yake wakatoa milioni 1 ya ujenzi. Akainuka mama mwingine baada wametoka huko, wamekwenda huko nje, mke wa mzee wa kanisa akamfuata yule mama akamwambia, yani wewe unadiriki vipi kutoa mchango wa ujenzi milioni 1 kanisani? Yaani umeshindwa hata kununulia watoto wako nguo, unatoa kanisani milioni 1. Yaani wewe una akili wewe? Imagine mtu aliyeokoka ni mke wa mzee wa kanisa, anamvunja moyo mwingine, analegeza magoti ya mwingine kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya huyu mtu atakosa kutembea kwenye laana kweli huyu? Unajua mchungaji alilia kwa uchungu alivyosikia. Alilia kwa uchungu. Alimwambia Mungu, ninavyoteseka hivi kuifanya kazi yako, wengine wanainuka humu ndani kuipinga kazi yako. Alilia kwa uchungu madhabahuni. Wazee wa kanisa wakamuita yule mama, wakamsema, akaomba radhi. Akaomba radhi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukwambia ni nini? Neno, kuna neno linaweza ukalisikia likakuvuruga kabisa usiweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sio kila neno la kulisikia, au unapolisikia lichuje kwamba hili linaniongezea speed au linanipunguzia speed. Na wewe unaotamka chuja kwanza kwamba hivi nikimwambia huyu mtu nampunguzia kasi ya utumishi au namuongezea kasi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna maneno mengine mengi ambayo hayatii moyo, hayatii moyo. Watu wanatuita sisi wachungaji wafanya biashara, vile tutawezi tu hawa, wanataka hela tu hawa, lakini hatusikii kukata tamaa. Tunamjua tuliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba whether tunacho au hatuna, tutamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ndugu zangu sio rahisi. Ukiwa nacho watakwambia anajivuna yule, anaringa. Ukiwa hauna watasema mchungaji anaombaomba sana, mpaka nguo tumvalishe sisi. Hawa waumini. Lakini wapo wanaojielewa. Jana nilikuwa na kijana mmoja, waliniita watoto wao wa chuo kikuu. Yule kiongozi wao anasema, baba, yani mimi nasikia, haya ni maneno yake, ananisindikiza. Anasema Mungu akinibariki siwezi kutembelea gari ya milioni 50 alafu mchungaji wangu ana gari sijui ya shilingi ngapi. Haiwezekani. Yaani lazima mchungaji wangu awe above kwa sababu ya heshima Mungu aliyompatia. Nikamwambia Mungu alitunza hilo jambo moyoni mwako. Si wengi wanaoelewa hivyo kwenye zama zetu za leo. Wengi wanataka kumuona mchungaji kiatu kimechoka, alafu wakimsaidia na maneno ya kejeli juu. Sisi ndio tunamvisha yule, sisi ndio tunafanya. Wengi wanataka kufanya hivyo, alafu waje na dhiaka, waje na dhiaka. Ndio maana watoto wangu, tukifanya kitu kwa Bwana, funga mdomo wako, nimwambie Mungu, nimefanya kwako, nafunga, nisaidie nisimention kwa namna yoyote. Wewe uonaye siri. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema mchungaji, mnamuona yule anavyovaa ndio mimi, yani tayari wewe umeshapata thawabu yako kwa Mungu, hauna tena. Hauna. Hauna. Na unajua sincerely speaking, yani mimi ninavyovaa ni watu ndio wananivisha kabisa. Mungu anawainua watu. Wanatoka wapi sijui, lakini watu ndio wanafanya yale yote ambayo Mungu anayafanya kwa sababu wanaitenda kazi ya Bwana. Glory be to God. Sasa ukiangalia kwa mfano, nakupa mifano tu ili uelewe ninapokwenda karibu na kumalizia. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 na 14, unawakuta pale wale viongozi 12 waliokwenda kuipeleleza nchi. Viongozi 10 walileta habari mbaya, walileta neno la kuwavunja moyo watumishi. Wakamwambia hatuwezi kwenda huko, huko hatuwezi kwenda. Wale jamaa wale wana nguvu kutuliko sisi. Hata kupigana kwenyewe hawajapigana, tayari wanaanza kusema maneno ya kukatisha tamaa. Si muende basi mkapigane tuone kama wana nguvu, hata kujaribu hawataki.
Wanasema wale wana nguvu kutuliko sisi, tena wale wanakula watu, wanakula watu, wanaanza kutanguliza maneno ya vitisho. Biblia inasemaje? Mkutano mzima wakaanza kulia. Wakasema mnatupeleka huko, mnataka kutuua, mnataka nini? Hatuwezi. Hamwezi, mmejaribu, mmejaribu, hamjajaribu. Sasa hamwezi namna gani? Hamwezi vipi? Na haya mambo sisi wachungaji tunapata changamoto sana. Mimi nao wachungaji wenzangu waliokuwa kwenye mambo ya ujenzi, wameweka ramani ya kanisa. Watu wa kwanza kuwapinga ni wazee wa kanisa. Wanasema hili kanisa bwana kubwa, hatuwezi kujenga hili, hatuwezi kujenga. Umeona? Yaani wanapata hatuwezi kujenga. Hili tutapata wapi pesa? Mchungaji akamwambia pesa tutapata. Tutakopa au tutafanya nini? Na walijenga. Baadaye ndio niambia mchungaji tusamee sana. Nikamwambia hiyo ndio kazi ya kiongozi. Anaona mahali ambako wengine hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa walitokea viongozi wawili, Joshua na Caleb, wakasema hata kama wale watu ni magiants, akasema kwamba yamkini Mungu wetu. Unajua hawakujiangalia wao. Watoto wangu, tusifanye hayo makosa popote, popote kwenye maisha yetu na tunakoendea, tusijiangalie sisi, tumwangalie Mungu tunapoitenda kazi ya Mungu. Anasema twendeni, yamkini sio sisi, Mungu wetu. Ndio maana naamini wengi mmemsikia Mungu kwamba mkutano utafanya nini? Sijamsikia hata mmoja aliyosema hatuwezi, hatutafanya. Wote tumekaa, tumemsikia Mungu vizuri kwamba tutafanya kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Glory be to God. Beni alikuwa anasema hapa, kiko wapi kishindo cha Washami? Wakoma walitetemesha. Oh, mimi nakwambia pamoja na ukoma tulionao wa kifedha lazima tutetemeshe mji huu. Glory be to God. Pamoja na ukoma wa kiuchumi tulionao lazima huu mji utetemeke na ujue ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai. Maana Mungu wetu haokoi kwa udogo au kwa uchache au kwa wingi. Yeye anaokoa kwa nguvu zake mwenyewe. Hatendi kwa sababu tunazo, wala hatendi kwa sababu hatuna. Anatenda kwa sababu ni mapenzi yake anavyotaka kutenda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtu anayeweza kumpigia Bwana makofi. Kama unanielewa, kama unanielewa. Kama unielewi usipige makofi, usipige makofi. Kama unanielewa, manake ni uweza wa Mungu aliye hai ndio unaotusaidia kufanya mambo haya. Joshua na Kalebu wakasema twendeni, wakawaambia msimuasi Bwana. Kitu cha kwanza napenda hiyo, Waone viongozi hapa. Kitu cha kwanza walisimamisha uasi. Mtu yoyote ambaye haoni possibility, ni rahisi kuvamiwa na uasi na kuambia watu hii hatuwezi, hatuwezi kufanya hii, hatuwezi kuendelea mbele. Joshua na Caleb wakasema msimuasi Mungu, namba moja. Namba mbili, msiwaogope. Mkiwaogopa manake mnamdhalilisha Mungu wenu. Mungu wetu ana nguvu kuliko wao. Msiwaogope. Hofu itawafanya msimtumikie Mungu. Hofu itawafanya msifanye mambo ya kimungu. Hofu inaweza ikakutoa kwenye ndoa yako. Hofu inaweza ikakuachanisha na wenzako. Hofu, akaambia msiwaogope. Wewe leo unaogopa kitu gani kinachokufanya usitende kazi ya Bwana? Oh, simama kama Joshua na Caleb na kusema kwamba msimuasi Bwana, msiwaogope. Oh, maana Mungu aliye hai anakwenda kutupigania. Biblia inasema wakasema hao watu ni chakula chetu, maana uvuli wao umeondolewa. Nataka kusema namna hii, mkutano unakuja siku chache zijazo, uvuli wa miungu ya mahali hapa, oh, Bwana amewaondoa. Msiogope, msiogope watoto wangu. Oh, tunakwenda mbele kwa jina la Bwana wa majeshi. Glory be to God. Huyu ndiye Mungu ninayemwamini. Jesus. Huyu ndiye Mungu ninayemwamini. Sasa Paulo anawatia moyo hao wa Korinto, anawaambia muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Mtu aliyetikisika ni mtu mwenye kusita sita, ni mtu mwenye kusita, mtu mwenye 200. Mtazame Joshua sura ya 24 mstari wa 14 mpaka wa 16, anasema kama mkiona leo ni vibaya kumtumikia Mungu, chagueni hivi leo kwamba ni nani mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ya baba zenu, au kwamba Mungu aliye hai. Lakini mimi na nyumba yangu, anatoa Msimamo kwamba tutamtumikia Mungu aliye hai. Maana yake hata mkiniacha peke yangu nitamtumikia Mungu aliye hai. Unajua yeye alikuwa ameimarika, lakini watu waliokuwa wanaongoza walikuwa wametikisika. Joshua ameimarika, wenzake wametikisika. Paulo anasemaje? Muimarike, msitikisike. Joshua ameimarika, anaowaongoza wametikisika, wamerudi kutumikia Mabaali, wamerudi kutumikia miungu mingine, wamemwacha Mungu aliye hai. Kanisa la leo limetikisika, tumemwacha Mungu aliye hai, tunatumikia mambo yetu, tunafanya vitu vyetu, tumeacha kuwa imara. Na Biblia inasemaje? Oh, yeye atutiaye nguvu na kutufanya imara ni Mungu aliye hai, sio mchungaji wako. Ni lazima turudi magotini na kumwambia Bwana tufanye imara tena. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Joshua alimtumikia Mungu. Watu wake walimtumikia Baali. Joshua aliwazindua akili zao, wale hawakuwa na msimamo. Joshua alikuwa imara, aliimarika, wao walitikisika. Mwangalie Elia napokwenda karibu na mwisho. Elia alisimama namna hii akawauliza, mtasita sita mpaka lini? Mtasita sita mpaka lini? Kama Baali ni Mungu, mfuateni mkamtumikie, lakini kama Bwana ni Mungu, oh, acheni mambo yenu, mtumikieni yeye. Unajua Elia alikuwa peke yake, hao watumishi wa Baali walikuwa ni 400, 400. Unajua, unaweza ukasema kwamba hivi mimi ni mmoja, hawa ni 400, inawezekana mimi ndio siko sahihi eh? Lakini Elia alijua yuko sahihi, akasema pamoja na kwamba ninyi mko 400 mnamtumikia Baali, siwezi nikawaunga mkono, mimi ninasimama na Mungu aliye hai. Nahitaji mtu wa namna hiyo. Yesu Kristo anahitaji mtu wa namna hiyo. Wakati wengine wote wamekataa kumtumikia Mungu aliye hai, yuko wapi mtu anayesema najua agano langu na Mungu aliye hai, najua Mungu alikonitoa, najua Mungu anavyonipigania, najua Mungu anavyonilisha, najua Mungu anavyonilinda, najua Mungu anavyonitetea. Nitaacha mambo mengine yote, lakini sio kuacha kumtumikia Mungu aliye hai. Nitaacha vingine vyote, lakini sio kumwacha Mungu aliye hai. Yeye ndiyo alioniinua wakati nilipokuwa mgonjwa, mauti iliponikabili nilikuwa nakufa, lakini yeye ndiyo alinirudishia uzima. Nyumba yangu ilikuwa inaharibika, lakini yeye ndiyo alinitetea. Yuko wapi mtu anayekumbuka fadhili za Bwana? Yuko wapi mtu anayekumbuka matendo makuu ya Mungu? Joshua akawaambia, huyu Mungu aliwapigania kwenye bahari ya Shamu, huyu Mungu aliwapigania dhidi ya miungu wengine, akawakumbusha matendo ya Mungu aliye hai, alafu akawapa uamuzi, akawaambia chagueni. Baada ya kuona uaminifu wa Bwana, chagueni ni nani mtakayemtumikia. Watoto wangu wa Potters, nataka niwakumbushe, yako mambo mengi wewe mwenyewe unajua Mungu ametenda kwenye maisha yako. Hivyo ulivyo, oh, ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Oh, leo na tuchague ni nani tutakayempa nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, ni nani tutakayemuhimidi kwenye maisha yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Jesus. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele.